Haleluya. Hii ni wakati nzuri ya kusikiza neno la Mungu ambaye Mungu ametupatia nafasi hii na akatupatia siku ya leo ambaye ameiumba. Hii ni siku mpya. Ni siku nyingine mpya ambaye Mungu ametupatia ili tuweze kufanyia Mungu ibada na kumshukuru na kumuinua kwa sababu yeye ni mwema. Kwa sababu Mungu ni mwema. Haleluya. Kwa hivyo ni siku ambayo Mungu ametupa nafasi na akatupa ruhusa twende mbele yake. Ni siku ya leo ambaye Mungu ameiumba, ni siku hii ambaye tuko leo katika ibada yake. Karibuni katika jina la Yesu kwa nyumba ya Mungu. Karibuni kwa ibada ya Mungu. Wageni wote mmekaribishwa sana kwa nyumba ya Mungu. Watumishi wa Mungu mmekaribishwa sana kwa nyumba ya Mungu na katika ibada ya Mungu. Mbarikiwe sana na Mungu. Katika mwaka zilizopita nyingi, karibu miaka mingi, karibu 300, 400, miaka mingi zilizopita, maandiko yanatuambia kuhusu manabii ambaye ilikuwa ni manabii wa Mungu, alikuwa anaongea na Mungu. Manabii alikuwa wanakaribia Mungu na Mungu anawatumia ili kuongoza nchi ya Israeli na kuongoza watu wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wanasikia sauti ya Mungu na kuambia watu vile Mungu amesema. Hiyo ni manabii. Haleluya. Sasa kuna manabii ambaye waliingiwa na roho mbaya ya kutabiri uongo. Lakini kulikuwa na manabii wa Mungu ambaye walikuwa na roho ya Mungu. Walikuwa wanasikia kutoka kwa Mungu na wanatenda sawasawa na vile Mungu amesema. Tungekuwa tumempa Yesu sadaka nzuri kwa hiyo kanisa. Walikuwa wanaleta habari ya Mungu vile Mungu amesema. Hawakuwa wanaleta mambo ya uongo, walikuwa wanahubiri vile Mungu amesema. Mungu amewatuma waseme hivi, walikuwa wanasema hivi. Hata kwa wafalme na marais walikuwa wanamwambia ya kwamba nyinyi mmetenda dhambi, Mungu amesema mmetenda dhambi. Kwa sababu manabii, watu wa Mungu walikuwa wanatumika Mungu kuambia watu makosa yao na kuambia mtubuni, manake Mungu amesema mtubu kwa sababu mmetenda dhambi. Mungu ambaye tunayemwamini, Mungu wa manabii ambaye alikuwa wakati ule ndio yuko sasa hivi katika ibada hii, na ndio anaongea katika ibada hii. Haleluya. Sasa kuna nabii mmoja anaitwa Samueli ambaye tunaenda kuangalia habari ya Samueli. Andika Samueli wa kwanza kwa sababu kuna ya pili na kuna ya kwanza. Andika Samueli ya kwanza 15. Kusema Samueli ya kwanza si watu wawili, ni mtu mmoja, ni nabii mmoja, lakini kitabu yake aliandika mara mbili. Aliandika ya kwanza na akaandika ya pili. Ndio mnasikia Samueli ya kwanza na ya pili. Mnasikia ni wafalme wa kwanza na wafalme wa pili, Wakorintho wa pili na ya kwanza. Yaani unaposoma maandiko lazima uelewe maandiko, na ni vizuri kila mtu anunue Biblia. Sababu hiyo ndio silaha. Biblia ndio silaha. Lazima uwe na bunduki. Hakuna askari aendaye vitani bila silaha. Hakuna askari ambaye anasema yeye ni askari na hana silaha. Lazima awe na silaha ndio yeye akuwe askari ya kulinda, kwa sababu adui wako. Hata watchman lazima awe na rungu na awe na kitu ya kujikinga, kwa sababu anajua maadui wako. Sasa wewe mtu wa Mungu usomi Biblia, hauna Biblia, Hauna nyimbo, hujanunua ile kitabu cha nyimbo, haujifunzi nyimbo, haujifunzi Biblia. Sasa silaha yako ni nini? Na kuna adui shetani ambaye anakupiga. Kama utakuwa na Biblia, kama utakuwa na nyimbo, kama utakuwa unaomba, lazima wewe uko kwa vita, lazima uwe na bunduki ambayo iko na risasi. Haleluya. Ambaye ni silaha, kwa sababu hii ni vita ya kiroho. Kwa sababu shetani anakutafuta wewe kukurarua. Haleluya, inua mikono yako, haleluya. Nafurahi kuwaona sana. Yesu akasema wanafunzi walipokuwa wametoka, yani wale mitume walikuwa wanatembea na Yesu. Nitumie lugha kidogo nyepesi kwa Kiswahili ndio tuelewe. Wale walikuwa na Yesu, walikitembea na Yesu, ambaye Biblia amesema wanafunzi. Mahali pengine akawaita mitume. Baada ya Yesu kwenda, si wanafunzi tena, wakakuwa mitume. Sasa Yesu akawatuma kwenda kuhubiri. Wakafukuza pepo, pepo ikawatii. Wakaenda wakapata watu walio wagonjwa, wakaamurisha kwa jina la Yesu, pepo zikatoka kwa watu, watu wakapona. Waliporudi kumwona Yesu, haleluya, akamwambia Yesu, pepo imetutii, tumefukuza pepo kwa jina lako na imetoka. Na unajua ni wakati huo Yesu alikuwa hako ameenda, kwa sababu alienda akamkuta akamwambia, Mwokozi, tulipoenda Injili tukakuta ya kwamba watu wana mapepo, tukawatoa kwa watu, watu wakapona. Kwa hivyo ina maana ya kwamba jina la Yesu ilianza kufanya kazi hapa kabla ya kwenda, akiwa hapa tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akawajibu akamwambia, msifurahi kwa sababu mmefukuza mapepo na kuponya watu kwa jina langu. Nimeona shetani ametoka juu kama radi. Badala ya kuwapongeza akasema msifurahi kwa sababu nimeona shetani akikuja, adui, alimuita adui, kama amekuja kutoka juu kama radi. Sasa shetani anapokuja kama radi, anapokuja na nguvu nyingi, wewe una nini ya kukinga? Kwa sababu anakuletea magonjwa, anakuletea mawazo mabaya, anataka kukuua, kwa sababu kazi ya shetani ni kuua na kuharibu na kuiba mambo mbaya. Hiyo ndio kazi ya shetani, na ndio watu wengi wanataka hiyo kazi ya shetani. Maanake shetani kazi yake ni kuharibu na kuua, ni muuaji, anataka ukufe. Hata wakati malaria imekushika, malaria inakushika kwa sababu ndio ukufe, si kwa sababu ufurahi. Anakuja kwa sababu ufe. Hata hiyo homa inakuja kwa sababu ni ugonjwa, anataka ukufe. Kwa hivyo shetani ni muuaji. Sasa hiyo shetani muuaji wakati anakuja, lazima uwe umejiandaa katika silaha. Wale ambao wako kwa hiyo mtandao ya shetani wanaelewa. Wale wameingia kwa Illuminati wanaelewa nasema nini. Kama wako hapa wanaelewa huyu mhubiri anaongea ukweli, sababu anasikia na anaona. Haleluya. Nabii Samueli, kukawa na mtu mmoja anaitwa Sauli. Saul ni mfalme wa kwanza wa Israeli. The first king of Israel is Saul, ambaye watu wa Israeli walitaka mfalme kuliko waongozwe na manabii. Haleluya. Wakamwambia, hata sisi tunataka mfalme kama wale mataifa wengine. Mungu akasema kama mnataka basi ndio hiyo, nawapa mfalme. Akawapa mfalme Sauli. Sasa akapakwa mafuta na Samueli nabii wa Mungu. Huyo huyo Samueli Ndio yule Samueli wa Ana, yule mama mnasoma ya kwamba alienda akaomba Mungu mtoto kwa madhabahu. Na akamwambia Mungu, ukinipa mtoto nitakupatia wewe, itakaa kwako. Ni huyo Samueli sasa. Ana alipopeana mtoto akakaa katika hekalu, akawa nabii, Mungu akamuita mbele ya kuhani, akachagua Samueli kuwa nabii mbele ya kuhani Eli. Sasa mtoto alipokuwa akalikuwa kwa nyumba ya Mungu na Mungu akamuita. Mungu akampaka mafuta Samueli kuwa nabii katika Israeli. Na akawa nabii ya kumtii Mungu katika Israeli. Na akawa nabii ya kusikia Mungu katika Israeli. Na akawa nabii ya kutabiri mambo ya ukweli katika Israeli. Akawa ni Samueli. Sasa Mungu akamwambia Samueli, sasa wewe nenda ukatawaze Sauli kuwa mfalme. Akawa mfalme, akatawazwa, akapakwa mafuta. Na ujue kabla hii mtu, kabla ya Sauli, kabla kuteuliwa kwake, punda ilipotea. Punda 7 ilipotea ya baba yake. Punda zikaanza kwenda, zikaanza kwenda nchi ya mbali. Akaambiwa na baba yake, nenda utafute punda. Nataka kuongea na mtu wa Mungu hapa. Nazungumza na mtu wa Mungu. Na roho ya Mungu anazungumza na watu wa Mungu hapa. Punda ikapotea ya baba yake, punda 7. Mtoto akaambiwa, wewe nenda sasa, kijana akaambiwa nenda ukafuate sasa punda. Akafuata akiangalia miguu. Ng'ombe zikipotea, nyinyi wafugaji. Lakini nyinyi watu wa Mombasa si wafugaji. Wale wanajua kufuga ng'ombe na mbuzi na kondoo, zikipotea, jinsi ya kupata hiyo kondoo ama mbuzi ama ng'ombe ni kuangalia nyayo yao, walipita wapi. Unafuata nyayo, mbuzi ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ili hata kama ni siku 2 siku 3, unafuata mali alikanyanga. Sasa zile punda zilipopotea, kijana akafuata nyayo. Punda zikapita, punda zilienda, anafuata, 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 akafuata, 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 punda zikaenda mpaka nabii mali ilikuwa Samueli. Akakuta punda zake zimelala. Mbele yake kuna nabii. Sasa nabii alikuwa ameambiwa utapaka huyo mafuta. Wewe ukikataa kutumikia Mungu, Mungu hata anatumianga punda. Anatumia mnyama yeyote kwa sababu punda ni mnyama. Ukikataa kutumikia Mungu, na yeye punda ataweza tumikia Mungu, ataimbia Mungu. Kwa sababu Mungu, watu wakikataa, Mungu ametumia punda kwenda kupeleka Sauli mpaka kwa mtumishi wake. Ni mnyama. Huyu punda tunaona siku nyingine, tunaona punda siku nyingine ameongea. Naambia Balaam, kwa nini unanipiga? Anapiga punda, hataki kwenda. Punda akawa na macho kuliko mtu. Punda anaona malaika mbele yake na kisu, anataka kumuua. Alikataa kwenda, huyu akampiga. Anataka kwenda kulaani Israeli. Alikuwa mchawi, mtu mbaya sana, alikuwa mchawi, alikuwa na akilani inafanyika. Sasa akasema anaenda kulaani wana wa Israeli. Kusema wana wa Israeli ni watoto wa Israeli, yaani ni watoto wa Jacob ambaye wako sahihi, ambaye mnasikia anapigana vita huko. Hiyo vita mnasikia huko ni hao wa Israeli tunaongea habari yake. Sasa yule mchawi akasema anaenda kumlani hawa. Sasa malaika akasimama mbele ya punda, kwa sababu hii mtu alikuwa amepanda punda kwenda huko. Sasa Mungu akafungua punda macho kuona, na hii mtu haoni. So ukikataa kutumikia Mungu, na vitu vingine zitainuka, mawe zitainuka na kusifu Mungu. Vitu vingine zitainuliwa na Mungu. Wewe ukikataa, na kazi yake itaendelea. Wewe unafikiria na kutegemea wewe peke yako, atatumia wanyama. Punda akaongea. Leo hii hapa punda mkisikia ameongea mtakimbia. Punda akaongea, akamwambia ile mtu, kwa nini unanichapa? Mkisikia punda akiongea mtatoroka mbio. Lakini Mungu aliingia kwa punda akamwambia, mbona unanipiga? Alipomwambia punda alipoongea, macho ikafunguka akaona malaika. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Haleluya. Sasa punda zikaenda mpaka kwa nabii. Sasa Sauli akatiwa mafuta. Haleluya. Sasa Mungu akamwambia, kwa sababu nimekuchagua wewe kuwa mfalme katika Israeli, mimi Mungu. Mungu akaongea sasa. Wangapi watu wanasikia injili? Kama kuna mtu analala, muamshe. Muamshe tu kwa rehema ya Mungu. Muamshe kwa neema. Akamwambia ya kwamba kwa sababu nimekutia mafuta wewe Sauli kuwa mfalme wa Israeli, nimekumbuka ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa na wanatoka kule Misri, kuna watu wanaitwa Waamaleki, wakapiga na kutesa wana wa Israeli. Sasa nenda ukawaue wote, ukawamalize. Mfalme Sauli akatengeneza jeshi yake akaenda, akaambiwa ukifika huko ua kila kitu. Ua mama, ua mzee, ua watoto, ua punda, ua ng'ombe, usibakishe hata kidogo, usibakishe kitu hata kidogo, enda ua wote, kitu chochote kilicho hai angamiza. Wakaenda. Samueli 15 mstari wa kwanza, msomaji wa kwanza. Jeshi ikaenda, mfalme akaenda. Maana Mungu amesema nenda ukawaue watoto, ukipata watoto wachanga uwaue, wamama, wazee, kila mtu ua, usibakishe ng'ombe, kila kitu usibakishe kwa hiyo nchi, ua yote. Jeshi ikaenda, ikaanza kwenda sasa. Soma maandiko
Amen. Samueli wa kwanza 15 kuanzia 1.
kuanzia 1 mpaka 7, utasimama kwa 7.
Amen. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walioyatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telaimu. Askari walipopanda farasi 200,000, waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki, akauvizia mbondeni. Sauli akawaambia Wakeni, aya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza nyinyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Amen.
Neno la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa Sauli mfalme amefika katika nchi hiyo ya Waamaleki, akaanza kuwapiga, akaanza kuua watoto, akaua wazee, akaua kila kitu, kwa sababu Mungu ametuma ya kwamba nenda ukawaue. Lakini yule mfalme Kwa sababu walikuwa na jeshi na watu wengine, walipofika huko hawakufanya vile Mungu alisema. Hawakuwaua wote, lakini walifika wakaona ng'ombe amenona, wakawacha, wakachukua kondoo, wakachukua wanawake wazuri, wakachukua, wakaenda wakapata mfalme Agagi. Hawakumuua mfalme, wakamchukua. Chochote ambaye kilicho nzuri walichukua, hawakuua. Sauli hakuua kitu chochote kilicho nzuri, wakachukua kwa sababu kilikuwa kinapendeza macho. Akaua kwa sababu ng'ombe kulikuwa na maziwa mingi, ndio tuende tukamue ng'ombe, tuende tukachinje hizi kondoo. Wakachukua kinyume na vile Mungu alisema, nenda ukawaue watu wote, uwa ng'ombe, uwa mbuzi, kila kitu, watoto wanyonyae. Lakini kuna watu walichukua. Na Mungu alimwambia nenda ukawamalize watu wote. Lakini kwa sababu macho ilikuwa kuna tamaa kwa macho, akasema hii tusiue, hii ng'ombe tupeleke, kondoo tupeleke, punda tupeleke, chochote kilicho mzuri wakilipeleka. Lakini kile kilikuwa kipofu, kitu chochote ambaye kilikuwa kimekonda, ng'ombe kimekonda, hawakuchukua, waliangamiza. Akasahau ya kwamba Mungu alisema ua yote, ua yote. Haleluya. Sasa wakapeleka, wakarudi Israeli wakiwa na ng'ombe na kondoo na watu na mfalme. Samueli, Roho wa Mungu akaingia kwa Samueli usiku, akaenda kukutana na mfalme, akamwambia umefanya dhambi kwa sababu hukutii kama vile Mungu alivyosema. Sauli naye aliposikia hivyo akasema nilitii. Akamwambia hapana, uliambiwa uue watu wote, na mbona nasikia kondoo? Mtumishi wa Mungu akasikia sauti ya kondoo na ng'ombe. Haleluya. Na si nilikuambia uende uwaue wote, na hiyo sauti ya ng'ombe ni ya nini? Akasema ndio unajua uongo, watu husema uongo, wacha uongo. Usiseme uongo kwa kupamba neno la Mungu. Na ndio hiyo kitu inaharibu watu. Tunasemanga uongo kwa kuwekelea maneno ya Mungu juu ya unafunika ile uongo na neno la Mungu. Sauli mfalme akamwambia, nililete hii kwa sababu nilikuwa nataka kumtolea Mungu sadaka. Unaona uongo? Akamwambia nabii ya kwamba mimi nimetenda kama vile Mungu alisema, lakini akaambiwa nasikia kondoo. Kondoo ni ya nini? Nasikia sauti na ng'ombe. Akasema nililete ndio nitolee Mungu sadaka. Haukuambiwa ya kwamba Mungu anataka sadaka. Mungu hakusema ya kwamba ulete zilizonona kwa sababu anataka sadaka. Mungu hana haja na hiyo sadaka. Anasema ua yote, maliza, maliza kila kitu. Alafu unaanza kuwa na mambo ingine. Akamwambia, haleluya, amen, ati nililete hii kwa sababu nilikuwa nataka nimchinjie Mungu. Mungu hakusema mchinjie, Mungu hakusema, amesema sauti ya Mungu vile amesema ufanye hivyo. Na hata leo Mungu anataka tutende vile amesema. Mungu akisema maliza, maliza. Amesema wacha dhambi, uache dhambi. Tuache uongo, wacha uongo. Hapana weka mambo hivi ati unajua sikukuja kwa ibada kwa sababu nilikuwa hivi, unapaka mambo hivyo hivyo, unakuwa Mungu anasema ya kwamba, akisema ya kwamba hiyo kitu siitaki na uitende, utende namna hiyo. Hapana sema uongo kama Saul, alikuwa muongo sana. Nabii wa Mungu akasimama akamwambia, Mungu ameniongelesha leo kwamba ufalme wako imeisha, imeraruriwa. Manake hukutii Mungu. Akasema nilitaka mimi niende niabudu Mungu. Kaambiwa hapana.
Haleluya. Mungu anataka utii sauti yake vile amesema. Mungu anataka vile yeye anasema usikie sauti yake na kutii sauti ya Mungu vile amesema. Hata wewe kuna kondoo umejibakishia na ng'ombe umejibakishia kwa maisha yako. Ukawacha ile dhambi na kuja kanisani, ukaacha ile, lakini kuna ile wewe umejiwekea kama Sauli. Vitu vinono vinono iko kwa roho yako, mambo yako ile asiri siri iko huko umejiwekea, lakini ile ingine umeacha. Umeacha ulevi kwa sababu ukilewa utaonekana. Na ukivuta ile tumbako na sigara utaonekana, lakini kuna zile hujaacha. Na Mungu anasema, ametuambia asubuhi, usiwe na miungu mwingine ila mimi. Amesema hapa mhubiri alipohubiri. Lakini Mungu anasema ya kwamba siku ya leo amekuambia angamiza dhambi, maliza dhambi yote. Na bado wewe umeangalia zile tunono tunono na uzuri uzuri, ile wewe inakupendeza, bado uko na hiyo mila na madhabahu ya zamani ya babu zenu hamtaki kuacha. Na Mungu amesema ya kwamba tubu ili upate uzima wa milele. Lakini wewe kwa sababu bado una, hata ukisoma maandiko anasema Sauli aliogopa watu. Kazi ya kuogopa watu ndio utende dhambi, wachana naye. Akamwambia Mungu, hata Mungu, hii dhambi nimetenda kwa sababu niliogopa watu. Watu walianza kuchagua. Angesimama na kuambia watu ya kwamba Mungu amesema uwa yote, akaogopa watu. 21, 22 na 23, mtumishi soma.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Sauli akamwambia Samuel, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana.
Unasikia anamwambia hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana. Ni uongo. Hakutii. Aliambiwa ya kwamba angamiza na hakuangamiza.
Amen. Hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi.
Ndio. Tena akalete mfalme, hata hiyo ingekuwa ya kwanza kumuua hiyo mfalme.
Amen.
Hiyo madhabahu ingekuwa ya kwanza, hiyo madhabahu ya kwenu ungekuwa umeua kitambo kabla ya mambo ingine, umalize kabisa, manake hiyo ndio itakumaliza. Hiyo ndio itakumaliza kabisa. Kwanza madhabahu ni kitu mbaya, ndio mfalme ya watu na mila na desturi ya watu. Hiyo ndio inaangamiza watu kabisa. Hiyo ndio ya kwanza Agagi. Hiyo anasema. Akasema kwanza nimemleta Agagi, na angekuwa ya kwanza kutafuta na kuua mfalme. Wewe unafikiri ya kwamba vita ambayo inapiganwa sahihi? Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Bado niko na watu. Wewe unafikiri ya kwamba wewe wakati taifa inapigana na taifa nyingine, kama sahihi kuna vita Israeli na Palestina, na kulikuwa na ingine kule Ukraine na wapi na Russia. Wale wanajeshi wa Russia angepata mfalme wa Ukraine, yule president, kwanza hiyo ndio angekufa kwanza kabisa, kwa sababu akijua tukiua mfalme hii ingine kwisha, hakuna amri. Na akipata ya Russia, akimuua ya Russia kwisha, hakuna amri tena kutoka kwa wanajeshi. Sasa huyu Sauli akampakisha tena, akapeleka mpaka Israeli, na aliambiwa ya kwamba angamiza kila kitu. Lazima uangamize madhabahu, uangamize ni nini iko ndani. Madhabahu ndio inaangamiza watu. Hata tunateseka na mambo ya ugonjwa, mambo mengi ni kwa sababu ya madhabahu ya kule ulitoka. Lazima ukate hiyo na umwamini Yesu na kuachana na yeyote kabisa. Hiyo ndio inatuharibu. Mtu alikuwa mwizi, babu kule kule mbali, unapatikana wewe ni mwizi. Maana ile spirit ya madhabahu imekufuata, inafuata, inakula, inakukula, inakula watu, na kitu inatoka mbali, kwa sababu inafuata hiyo damu. Ni lazima umalize leo kwa jina la Yesu. Agagi akufe leo kwa jina la Yesu. Hiyo afe leo kwa jina la Yesu. Na kutii sauti ya Mungu. Na hiyo watu ndio wataki kuachana na hiyo kitu inaitwa mila, hataki. Hiyo ndio madhabahu ya kwanza. Unasikia sisi wa Kisii kwa kikwetu tunafanyanga hivi, huwa hatufanyangi hivi. Sisi Kalenjin Kwa mila yetu huwa hatufanyangi hivi. Na huyo mtu anasema ameokoka, anasema Yesu ni Bwana. Wewe utamtambuaje hiyo ni mtu aina gani? Hata sisi kabila yetu hatufanyangi hivi. Wewe unajua Yesu? Si bado wewe uko huko. Wewe una haja gani na mila ya kabila yenu? Mpaka sisi, unajua sisi watoto washikangi pila ya nyumba kwa sababu ni mbaya kwa kabila yetu. How? Wewe hujui Yesu, lazima umtambue Yesu. Uwe hiyo kabisa na kuga. Na muokoke ya ukweli. Wacha tuokoke ya ukweli. Unaweza semaje kabila yangu ama sisi kabila fulani hatutendangi hivi kwa mila yetu? Kwani wewe bado uko huko? Haukuacha? Kwa hivyo umjui Yesu, tafuta Yesu. Uombewe na umwamini Yesu. Wewe unaweza semaje wewe ni bado ni wa huko? Hata sisi Wagiriama ama Wachonyi ama Wakauma, unajua sisi kwa mila yetu hatufanyangi hivi. Na mtu anaenda kanisani hata na wacha na kanisa, wacha kabisa. Kwenda huko, kwenda kabisa. Wewe hujui ni nini unafanya. Lazima uachane na mila ya kwenu na hizo mambo yenu na yote na ukubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Umeamini Yesu kwisha, hakuna mila, hakuna nini kabisa, na unakata kabisa. Nilikuwa naona hata nyinyi mnaona kwa TV. Unajua hii kabila yangu ya Kalenjin sana sana mnaonanga hao kwa television. Kwa sababu ni wakimbiaji. Kila wakati amepita kwa runinga, kwa TV. Lakini utaona ile sherehe yao ya kusema asante na kushangilia, kuna nyasi, mnaonanga ile nyasi, ile green, mnaonanga hivi wanaimba yeye na kupatia kibuyu. Hata wale wanaenda kanisani utakuta wamepewa hiyo hiyo. Ukiwauliza hii kitu gani, ati ni amani na kufurahi. Kwani amani ina uhusiano gani na miti? Kwa sababu ile ni miti, ni miungu ya Kalenjin. Sababu wakale wote wanaamini hiyo miti ndio madhabahu, inaitwa madhabahu. Jina ya hiyo miti ni ila hawataki kusema ukweli. Hiyo miti mnaonanga wanawekewa hivi inaitwa madhabahu. Yaani lugha yake ni madhabahu. Sijui kama mnanielewa. Wangapi wananielewa kwa jina la Yesu? Hiyo miti mnaona wanawekewa kwa lugha ya Kikalenjin inaitwa madhabahu. Sasa wewe unavalishwa madhabahu na unasema unajua Yesu. Wakalenjin muache hiyo kwa jina la Yesu. Chana na hiyo nyinyi. Wawache. Hata unakuta wale wamevalishwa wako kanisani, wengine ni machungaji na walivalishwa madhabahu ya miti. Na neno limesema, Mungu akasema niabudu mimi peke yangu. Haleluya. Soma, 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 soma maandiko. Soma maandiko. Bado tuko pamoja?
Nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena niwaangamiza Waamaleki kabisa.
Ndio? Yes. Ehe.
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe.
Waliteka nyara kondoo na ng'ombe. Unasikia uongo?
Amen.
Ehe.
Walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu,
Yes.
kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali.
So
Naye Samuel akasema,
Samuel akasema nini?
Samuel akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Ndio? Usipenda. Ehe, sawa sawa na kutii sauti yake.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Angalia, kutii ni bora, kutii Mungu ni kuliko sadaka na dhabihu, kusikia Mungu anasema nini.
Amen. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya bebe.
Na kusikia neno la Mungu kuliko mafuta.
Amen. Na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Asante mtumishi wa Mungu, fika hapo.
Asante.
Pende Yesu sadaka nzuri. Unasikia anasema nimeleta hizi vitu ndio nitoe sadaka. Naambiwa Mungu anaja na hiyo sadaka. Alisema ya kwamba enda ua, kutii ni bora kuliko sadaka. Aliambiwa na hakuambiwa alete, aliambiwa angamize yote. Haleluya. Sasa wewe utasikia, wewe uko na mambo yako ingine ukasema hata Mungu anajuanga, sisi tunakuanga na mila, Mungu anajuanga hii dhambi nimetenda, lakini hakuna namna ingine. Unaona hiyo uongo unajifunika kama Saul. Ile roho ya Saul iko ndani ya watu. Lakini Mungu alimwambia angamiza kila kitu. Kama ni kupenda Yesu, ni kupenda Yesu kabisa. Unaachana na mambo yote. Na kusikia sauti ya Mungu. Haleluya. Mungu anapenda kutii kuliko mambo yote. Sauli angetii Mungu, angeliishi. Angelikuwa mfalme. Sauli angesikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anapenda utiivu na kusikia neno la Mungu. Kusikia neno la Mungu na kusikia sauti ya Mungu. Kuna kusikia na kutii. Kuna kusikia na kusema. Soma mstari wa kwanza. Soma mstari wa kwanza peke yake. Kusikia.
Mstari wa kwanza mlango wa 15.
Hiyo mstari tu hiyo mstari wa kwanza. First one. Soma peke yake.
Wakati
Akamwambia Sauli, nikutie mafuta
uwe mfalme wa watu wake Israeli.
uwe mfalme ya watu wangu wa Israeli.
Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana,
Basi sasa isikilize sauti
ya maneno ya Bwana.
ya maneno ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikia sauti na neno la Mungu. Ni vizuri kusikia sauti ya Mungu vile amesema na kusikia neno lake kuliko mambo yote. Na hiyo Mungu atakubariki na Mungu atakuinua na Mungu atakuwa pamoja na, kwa sababu umesikia sauti yake. Amekwambia angamiza dhambi yote, angamiza dhambi yote. Haleluya. Hapana bakisha ile ile, hiyo utachomwa naye jehanamu. Kwa sababu watu wanaishi bila kujua Mungu. Paulo akamwambia ya kwamba alipofika mahali pengine akasema, mna bidii sana ya kuabudu Mungu, lakini mnaabudu Mungu msiyekijua. Unasikia? Walikuwa na bidii sana wanaabudu Mungu, lakini Paulo sasa alipoona akasema, nyinyi mnaabudu Mungu msiyekijua. Na walikuwa na bidii. Ni lazima ujue Mungu. Ujue Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Lazima mjue ni nani na umkaribie na kusikia sauti yake na kutii sauti yake. Amesema ya kwamba mniabudu mimi peke yangu. Na ndio amenena leo katika madhabahu hii. Usiabudu miungu mingine ila mimi peke yangu. Alafu wewe bado uko na zile mambo ya mila, bado uko na maneno yako, bado uko unaenda kwa waganga, unaenda kwa wachawi, unirogee ile mtu. Basi ungemwambia Mungu, pigana na ile mtu ambaye ananitafuta, kwa sababu vita ni ya Mungu. Kwa nini watu wanaamini sana waganga? Wanaamini mchawi? Wangapi washaenda kwa mchawi ama kwa waganga? Inua mikono, umeokoka. Umeokoka. Usiogope. Usema nilikuwa kwa wachawi na niliokoka, siendi tena. Na hata hiyo mchawi ni mchafu sana. Hata mali unaingizwa huko ni chafu. Ni chafu. Ninyi mnajua. Na bado mnaenda na unaamini ya kwamba atakusaidia. Chafu. Ni mchafu na anakuambia weka sadaka ile, unaweka sadaka sasa kwa shetani. Kwa sababu shetani ni chafu. Nyinyi mlioenda kwa wachawi na waganga, Kwani huko ni mzuri? Hata hiyo nyumba si safi kama hii, imepakwa rangi, ni chafu. Nyinyi mnajua ni chafu huko. Ile vitu iko mbele, mmewekewa mbele, mmewekewa vitu chafu. Na bado unaamini atakusaidia. Ni kwa sababu haujakubali babu zenu waliabudu hizo wachawi na waganga, na ndio spirit inafuata watu. Lazima muache kwa jina la Yesu. Lazima hiyo ishe kwa jina la Yesu. Madhabahu ishe kwa jina la Yesu. Tumalize kabisa. Mungu amesema niabudu mimi peke yangu. Mungu anasema angamiza yote, angamiza dhambi yote. Wewe unaweza lipia dhambi ya mtu ya mbali ya kwenu, unaangamia juu ya watu. Na Yesu amesema ya kwamba kwa damu yake tumeokolewa. Wacha ukuolewe kwa damu ya Yesu ukapata uhuru, kuliko kuanza kuangamia juu ya dhambi ya watu. Inakufuata hiyo kitu, hiyo ugonjwa ya zamani inakufuata. Wewe unaona babu yako anakuja kukuongelesha usiku wakati umelala na kukuambia twende. Alikuwa wapi? Sema nimeongeleshwa na nyanya, nimeongeleshwa na mtu fulani. Mungu akamwambia Sauli ya kwamba nenda uangamize Waamaleki yote, isibaki hata moja. Isibaki mtu hata moja, hata mtoto anyonyae, isibaki. Hiyo ndiyo kutii sauti ya Mungu ya kwamba uangamize dhambi yote. Anataka uangamize yote kabisa, iishe kabisa, ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu na kuweza kurithi katika ufalme wa Mungu. Hiyo ndio ujumbe ya Mungu. Katika jina la Yesu, simamieni kwa miguu yenu kwa jina la Yesu.